Baada ya kusikia kelele nyingi sana za maji jijini Dar es Salaam, nikasema mimi ni nani kama Mtanzania namba moja, Mtanzania ambaye napenda maendeleo, nikasema ngoja niende eneo la uzalishaji wa maji au eneo la mitambo ya maji Ruvu Chini, ambalo eneo hili ndio linapeleka maji kuanzia Bagamoyo, Bunju, Mbezi Chini na kuingia mjini Dar es Salaam. Na nilipofika hapa nikamkuta waziri wa maji Jumaa Aweso, naye amefika hapa. Nikiangalia muda wangu sasa hivi ni kama saa 2 usiku. Mheshimiwa Aweso, habari yako?
Safi, nashukuru Mungu.
Mbona saa 2 usiku?
Ha, kubwa shughuli kishaingia mvua, wali uliwawima. Kwa hiyo hapa hakuna kulala mpaka kieleweke, kuhakikisha wana Dar es Salaam, wana Pwani wanapata huduma maji safi na salama, na azma ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika wakati wote.
Okay. Baada ya kuzunguka kwako umegundua nini?
Kubwa kwanza kuna improvement kubwa sana. Tulikuja hapa tarehe 15 na Waziri Mkuu kuja kuona hali, kwa sababu huu mtambo wa Ruvu Chini ulikuwa hufanyi kazi kutokana na upungufu wa kina cha maji, ulikuwa below moja, chini ya moja. Lakini sasa hivi ukiangalia kina kimeenda mpaka 1.7. Kwa hiyo kuna improvement kubwa, na mitambo sasa hivi pampu hizi mbili zinafanya kazi na ile nyingine moja inafanya kazi. Kwa hiyo walau leo tumeona maji yameingia katika tenki kule la terminal chuo kikuu, maeneo ya Mwananyamala, maeneo ya Kijitonyama, maeneo ya Kigamboni, mjini kati Kariakoo, maeneo ya Tandale nimeenda kujiona, maeneo ya Mabibo, maeneo ya Sinza nimejiridhisha, nimeona watu wanapata maji.
Leo ulikuwa una trip Dar es Salaam kumbe kabla ya kuja huko, eh?
Hey, nimeenda kujiridhisha hali, seeing is believing, kuona ni kuamini.
Okay. Kwa maneno yako sasa ni kwamba wana Dar es Salaam sasa kelele za maji zinaenda kuishi.
Tunapunguza mgao kwa maana yale makali tutaenda kuyapunguza. Lakini kikubwa tunawaomba sana viongozi wetu wa dini waendelee kutuombea ili katika kuhakikisha kwamba mvua zenye baraka zinakuja na tunarudi katika hali yetu ya kutoa huduma. Lakini pia lipo funzo ambalo tunatakiwa tulipate kupitia haya yaliyotokea. Hiki ni kipindi cha mpito. Watu wa mabonde, viongozi wa mikoa, wilaya na viongozi sisi sote na wananchi kwenye kulinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji kama mboni ya jicho. Tunaona athari sawa ya mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia shughuli za kibinadamu zimeleta athari kwa kiwango kikubwa. Tumeondoa wanaochepusha, tumeondoa watu wanafanya shughuli mbalimbali. Leo tunaona walau maji yameendelea kuongezeka ili katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa huduma.
Mimi ni Mtanzania ambaye nina chembe chembe za utomaso, huwaga sipendi kuamini kitu mpaka nikione, na ndio sababu ambayo imenifanya mpaka leo niko hapa kwenye mtambo kwa uzalishaji maji wa Ruvu Chini. Nikumbushe tena, mtambo huu ndio unaingizia maji kutokea Bagamoyo, kuingia Bunju hiyo na kuingia katikati ya mji. Lakini nipo na mkurugenzi wa DAWASA pia, ndugu yangu Cyprian Luhemeja. Mimi nataka kusikia neno la DAWASA kwa wananchi wale wa Dar es Salaam.
Wana Dar es Salaam tuwape pole. Walipata changamoto ya maji, lakini tunashukuru serikali imechukua hatua stahiki. Ni kweli tuna ukame ambao umetupelekea kutokana na mvua kuchelewa kunyesha, lakini kule kwenye vyanzo vya maji vimeumia sana. Wananchi wamevamia, wakulima wamevamia, mifugo ni mingi sana. Alafu watu wanachepusha kwa kazi zao binafsi, migodi, wana madini, wanalima, wengine mpaka wamefika hatua wanachimba bwawa ndani ya mto, kwa maji mengi yanakwenda. Mimi na siku kama 6 sijalala. Nimekuwa nikikaa huko Mgeta, nimekaa huko Mvua, nimekaa hapa Sungura, juzi nilikuwa hapa katikati Miswe na leo niko hapa. Kwa hiyo tumepambana, lakini kwa kweli tunashukuru Mungu hali imerudi katika hali yake. Kwa usiku wa leo tunaendelea kustabilize sababu pampu zilikuwa zimekaa kwa muda mrefu. Pampu mbili kubwa zilikuwa zimezima kabisa. Pampu za zamani ndogo ilikuwa inatembea moja, na kule juu kuna pampu mpya zile za maji safi ilikuwa inatembea moja. Kwa kimsingi production ilikuwa chini sana. Hapo kwenye kina cha maji ilikuwa ni mita 0.8 ambayo ilikuwa haitoshi kabisa kuzalisha maji. Lakini leo tuna mita 1.9. Kwa hiyo tumeongeza by zero, mita 1.8. Kwa hiyo by mita 1. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, na tunavyoongea sasa hivi leo saa 8 tumewasha pampu rasmi hizi kubwa, na saa 12 ilianza kuingia matanki ya chuo kikuu, na saa 4:30 asubuhi leo Mheshimiwa Waziri alifungua zile valvu kuruhusu sasa maji yaingie mtaani.
Bwana, nataka nikwambie kitu kimoja. Nilipofika hapa kwenye mtambo wa uzalishaji umeme wa Ruvu Chini, Nimekutana na meneja wa kituo hiki hapa cha uzalishaji, ni mwanamama, na nikavutiwa sana kwamba mwanamama huyu nimeambiwa ana almost wiki hajui nyumbani kwake kukoje na hajui kitanda kikoje. Kwanza ni kweli?
Mimi pia ni mama, kwa hiyo najua umuhimu wa maji kwa familia, kwa mwanamke. Kwa hiyo kukosekana kwa maji nalibeba kiuzito zaidi.
Okay.
Kwa hiyo kwa kushirikiana na viongozi wa idara, wa wizara, tunamshukuru Mungu tumelifanikisha hili kwa kiasi hiki kilichopo, na baadaye tunaamini yataongezeka na kufikia ile kiasi ambacho tulikuwa tunazalisha kila siku.
Mkurugenzi wa DAWASA Cyprian Lwemeja ameniambia kwamba tayari kuna mashine zimewashwa. Unaweza kutuelezea mtambo huu kazi yake na faida yake kwa nani?
Okay, hapo ni mtambo wa Ruvu Chini wote, lakini hapa tulipo ni sehemu au ni unit ya huu mtambo ambapo kazi yake ni kuchukua maji ya mtoni ambayo inafanya process inaitwa abstraction, ni kuchukua maji ghafi yanakusanya kwa nguvu na kuyapeleka katika treatment unit, ambapo hiyo unit nyingine kazi yake ni kusafisha na kuchakata. Baada hapo maji yanaingia kwenye clear well na yako tayari kwa ajili ya kusafishwa kwenda mjini. Kwa hiyo hizi ni pampu ambazo zinachukua maji ya mtoni ambao ni maji ghafi. Baada hapo naingiza kwenye kusafisha, alafu yanaenda mjini.
Hizi ndio mashine ambazo zimewashwa, zinatoa maji mtoni, zitoa maji mtoni zinaleta hapa, zinasafirisha kwenda kwenye eneo la kuyasafisha, then yanapelekwa mjini. Nimekushuhudia bwana unaongea na familia. Ni kwamba unakesha masaa 24 hujaona familia?
Yeah, of course. Kuna kipindi ambacho nakesha masaa 24 nafanya kazi humu bila kuiona familia. Hata zaidi ya siku 3 tuko humu.
Okay. Ndio maana nikaona video call pale, nimekuonea wivu sana mshikaji wangu.
Ya, nilikuwa najaribu kuangalia familia, kumuonyesha mahali niliko, kwa sababu pengine wanahisi siko sehemu ya kazi.
Okay.
Kwa hivyo nikamuonyesha, nikaangalia familia, nikamuonyesha mahali nilipo, mazingira nilipo na wenzangu na tunafanya kazi.
Kwa hiyo tangu tatizo hili lianze wewe uko hapa.
Ya.
Hongera sana. Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Edward Shayo.
Bwana Edward.
Fundi mechanical engineer.
Okay. Bwana shemeji yetu kwa ndugu yetu Edward Shayo. Edward yuko hapa. Anafanya kazi usiku na mchana. Basi endelea kumwamini. Mimi naitwa Dennis Spesho Kabwanga.